Upendo, ukarimu, umoja sambamba na mshikamano ndio nguzo yetu kubwa wa Tanzania. Moyo wenye kujali na unyenyekevu, hizo nazo ni miongoni mwa silaha zenye kuleta maendeleo chanya ndani ya jamii. Jamii yeyote inayotaka kuyafikia maendeleo thabiti ni lazima iwe na viongozi wenye maono na viongozi ambao wanajali na kuthamini kila mtu. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimebarikiwa kuwa na viongozi wenye upendo. Tabasamu na nyuso zenye furaha kwa viongozi hawa ni ishara tosha kuwa kila mtu humthamini mwenzake. Kila nikitazama mapokezi ya katibu wa NEC Itikadi na Mafunzo Mheshimiwa Paul Makonda yaliyofanyika ndani ya wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro alipowasili katika mwendelezo wa ziara yake, ninaendelea kujifunza kuwa Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni chama ambacho kina viongozi ambao wanawajali wananchi wao. Hakika CCM ni chama imara. Ziara ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda aliyoifanya kwa kupita mkoa kwa mkoa ili kuhakikisha anasikiliza kero na changamoto zinazowakabili wananchi ili kuzipatia ufumbuzi ni jambo ambalo ni la busara sana, kwani limeendelea kuwapa moyo wananchi wao na kuona ni kwa namna gani viongozi wao wanawajali.
Ya kutembelea mikoa 20, maana ndio kwanza kumekucha. Wewe fikiria tunaelekea hivi, alafu mwishoni tutatokea Lindi kuingia Dar es Salaam, maana sio safari ndogo. Wana Kilimanjaro, ningetamani kuongea kwa muda mrefu, lakini pia hapa Hedaru ningetamani kusikiliza changamoto. Tuongee, tusemezane, tuhojiane, tuambizane, myajue tunayoyafanya na nyinyi mtuambie mnayotaka tuyafanye. Hatutaki CCM kiwe chama cha kusubiri uchaguzi. Tuko vyama vinaweza kufufuka na kusajiliwa kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini sio Chama cha Mapinduzi. Kinapaswa kufanya kazi nyakati zote. Na wale watendaji wazembe, wababaishaji, wanaowanyanyasa wananchi, tutawatambua kwa majina yao na tutaiomba na kuielekeza serikali ichukue hatua. Na kwa wale wanaofanya vizuri, awe ni kwenye ardhi, awe ni kwenye maji, awe ni kwenye umeme, nao tutawatambua na kuwashukuru kwa mchango wao na wema wao kwa taifa letu. Upande mmoja wapo wanaofanya vizuri, lazima watambulike na waheshimike. Upande wa pili wako wanaofanya vibaya, lazima wachukuliwe hatua ili mwisho chama ishike hatamu. CCM oye! Yako mambo hapa. Moja amesema umeme, ni ukweli usiopingika, changamoto ya umeme ipo. Kuna maji, ni kweli usiopingika, changamoto hiyo ipo. Kuna barabara, lakini ipo pia migogoro ya ardhi na ya mipaka. Lakini wako wanyama pia wanaowatesa na kuwaumiza wananchi wa wilaya ya Same. Nikifika pale tutapata majibu, kama sio kwangu tutawatafuta mawaziri husika watuambie hatua wanazochukua kuhakikisha kwamba nyinyi wananchi wa Same na wana Kilimanjaro kwa ujumla mnakuwa na uhakika wa usalama wa maisha yenu, hasa wale wanaouawa na tembo.
Hakika ziara hii ni njema sana, kwani hata mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu ameendelea kuwakumbusha wananchi wa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoendelea kuwajali wananchi wake kwa kutoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 821 kwa ajili ya kuchangia miradi ya maendeleo ndani ya mkoa wa Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro tumepokea bilioni 821 za miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, wilaya yenu ya Same hapa imepokea bilioni 50.5.
Kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake makubwa na wana Kilimanjaro. Mheshimiwa Makonda amekuja mkoani kwetu kwenye ziara yake ya kikazi ya chama kuja kusikiliza kero za wananchi ili aweze kutatua, na nyingine atatuachia sisi viongozi wa mkoa tuendelee kuzitatua. Ninachotaka kuwaomba wanasame, tuendelee kutunza amani ya nchi yetu ili tujiletee maendeleo. Naomba wananchi wote wamuunge mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ametekeleza wajibu wake kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tunachotakiwa sasa sisi wananchi ni kumuunga mkono.
Kufuatia ziara hiyo, furaha na matumaini vimeendelea kuwagusa wananchi wa wilaya ya Same, huku Waziri wa Ujenzi ndugu Innocent Bashungwa akimpongeza mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kwa namna ambavyo anavyowapambania wananchi wake kwa kuhakikisha kuwa ujenzi wa barabara ya Mkomazi kisiwani Same yenye urefu wa kilomita 100 unafikia mafanikio. Pongezi hizo amezitoa wakati akizungumza kwa njia ya simu baada ya katibu wa NEC Itikadi na Mafunzo Mheshimiwa Paul Christian Makonda alipompigia simu waziri huyo wakati akiwa ziarani wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ili waziri huyo aweze kutoa majibu ya swali lililoulizwa na baadhi ya wananchi lililokuwa likihoji, je, ni lini ujenzi wa barabara ya Mkomazi kisiwani Same ungeweza kuanza rasmi? Binafsi niseme ukweli kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa katibu huyu wa NEC Itikadi na Mafunzo Mheshimiwa Paul Christian Makonda, kwani ziara yake imezaa matunda, kwani imetoa majibu ya maswali ya wanasame. Hakika huyu ni kamanda wa vita na tena yeye ni mwamba imara. Ni lazima tabasamu zitawale kwa viongozi na wananchi, kwani jitihada zinazofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi zinaonekana dhahiri na pia zinaendelea kuleta matumaini, kwani kwa mujibu wa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Bashungwa amemthibitishia katibu wa NEC Itikadi na Mafunzo Mheshimiwa Paul C. Makonda kwa kusema kuwa serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tayari walishamaliza manunuzi na mkandarasi wameshampata. Hivyo kabla ya tarehe 25 mwezi Februari mwaka huu mkataba huo utasainiwa rasmi, ambapo kwa sasa zoezi lililobaki ni mkandarasi huyo kuwasilisha bondi kutokana na utaratibu uliowekwa kiserikali, ili ikitokea akakiuka utaratibu uliowekwa kimkataba, bondi yake itatumika kama fidia.
Samia.
Ndiyo mwenezi.
Nataka majibu ya Same. Nimemuuliza Donald Mkoa, ananiambia mna mradi wa ujenzi wa barabara na mtasaini mkataba mwezi wa pili.
Ndiyo.
Shida yangu tu na wanasame wenzangu, nataka kujua mwezi wa pili tarehe ngapi, barabara hiyo ina urefu kiasi gani na itajengwa kwa fedha shilingi ngapi na lini itakamilika ili tutembee na sisi kwenye lami kama wananchi wa Same.
Ni kweli, ni kweli. Kwanza nipongeze kwa ziara ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya serikali ya awamu ya sita.
Ndio.
Barabara hii Mheshimiwa Anne Kilango, mbunge na makamu mwenyekiti wetu wa kamati ya miundombinu, amekuwa akiifuatilia sana.
Ndio.
Nimpongeze sana kwa namna ambavyo anapambana kwa ajili ya wananchi wake, na mimi nikuhakikishie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hii barabara hii tu tumeshamaliza manunuzi na mkandarasi tumempata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba tuwaahidi wananchi hapo,
Ndio.
tuko kwenye kusubiri mkandarasi alete bondi ambayo ni utaratibu wa kawaida mkandarasi kuwasilisha serikalini ili anapokiuka utaratibu wa kimkataba tumpate pa kushikia, kwa maana ya kujifidia zile gharama ambazo zinakuwa ziko upande wake.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kabla ya mwezi wa pili kuisha, kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi ni kuahidi kabla ya Februari 25 tutakuwa tumesha saini ili kazi iweze kuanza hapo mara moja.
Ndio. Tunakushukuru sana. Nilichofurahi ni kwamba mkandarasi anapokwenda kushinda tenda lazima aweke bondi. Bondi ile inakuwa na thamani fulani isaidie mkandarasi anapokosea kwenye ujenzi, aidha kwenye ubora wa barabara au kwenye mitaro au kwenye daraja, basi ile bondi yake inatumika kama sehemu ya fidia. Badala ya kumpa mtu kazi alafu akishaharibu huna pa kufanya nini, huna pa kumshika. Na barabara yetu hii ina urefu wa kilomita 100 na imani haitakuwa si tu ya kwa mama yetu ana Kilango, inakuja mpaka kwa Matayo, si ndio? Maana itafungua uchumi wote wa maeneo ya Same. CCM oye!
Nikiripoti kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.